Kwenye usimamizi wa maendeleo ya hiki kitongoji Idugumbi ameshindwa.
Kitu kikubwa ambacho paka tunamwambia mwenyekiti ni sababu ya zahanati ile pale. Mkurugenzi, sababu ya zahanati.
Huyu mtu hatufai, anaua watoto wetu. Anaua. Hebu niambie, wangekuja wangewakamata watoto. Mheshimiwa, linapokufia kwako si watoto wanafia jela.
Naomba Idugumbi tukumbuke.
Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imewapa furaha wananchi wa kitongoji cha Idugumbi maarufu kama boda ya wajanja kilichopo ndani ya mji mdogo wa Mbalizi baada ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bi Erica Yegella kufanya mkutano wa hadhara na wananchi hao na kuahidi kumaliza ujenzi wa zahanati yao na kuwapeleka watumishi katika eneo hilo. Bi Erica Yegella ametoa matumaini hayo ambayo hayakutarajiwa na wananchi kutokana na mvutano wa wananchi hao katika suala zima la mapato na matumizi, na hapo ndipo Bi Erica Yegella anasema.
Sione serikali iko kimya. Serikali iko pamoja nanyi na inataka kuleta huduma, na ndio maana leo tumekaa mkutano wa pamoja. Lakini niwaombe kuwafafanulia, uongozi mliouchagua haujaletwa na mkurugenzi. Mlichagua wenyewe kwenye uchaguzi kwa mujibu wa sheria wa mwaka 2024. Mlichagua viongozi na wajumbe, hao ndio wawakilishi wenu. Kwa hiyo leo natamka kwenu rasmi wananchi wa kitongoji cha Idugumbi kuhusu zahanati nimeipokea. Baada ya siku 3 atakuja mhandisi wa halmashauri kufanya tathmini ya mpaka tumalize pale tutahitaji mahitaji gani. Tukishapata tathmini tujue namna bora ya kuweza kumaliza huu mkanganyiko, tulete watumishi, tulete huduma. Lakini niwashukuru sana kwa michango yenu, manake mlianza ujenzi kwa nguvu zenu kabla hata hawa Chiko wala Finca wala mheshimiwa mbunge kuleta msaada hapa. Na sisi ni serikali sikivu, tutahakikisha ya kwamba pale huduma inapatikana. Lakini nina yangu ya kuomba rai kwenu siku ya leo, yale maandishi na uchafu unaozunguka zahanati iondolewe, ili hata mhandisi atakapokuja pale pawe salama. Mtendaji, uhakikishe unasimama. Na ni warai kuyatunza maeneo ya serikali, iwe ofisi, iwe shule, iwe zahanati, yote ni wajibu wetu wananchi tutunze.
Kuhusu mvutano wa wananchi hao, hasa mapato na matumizi ya fedha milioni 60 zilizotokana na mapato ya kifusi kilichopo Idugumbi kinachotumiwa na kampuni ya Chiko, nimwalike mkurugenzi Bi Erica Yegella aeleze kama ifuatavyo.
Liko kwenye uchunguzi kwenye taasisi ya kuzuia rushwa, limechukuliwa faili zenu za vijiji zote mwezi wa 3. Matokeo yakija kutoka, wale waliokosa watachukuliwa hatua za kisheria, lakini haitusimamishi sisi kufanya maendeleo. Sisi huku tutaendelea na maendeleo. Taasisi ya TAKUKURU inapochunguza itaendelea na taratibu mpaka itakapokamilika, na sisi tunaendelea na kuchukua hatua. Hatua mbalimbali zitachukuliwa, na nyinyi uzuri mpo kitongojini mtasikia. Lakini nitoe rai kwa mwananchi yoyote mwenye fedha ya halmashauri ambayo ndio itasaidia tukamilishe pale iliyoko mkononi, Uchukue namba ya Bwana Kivisa, mwenye pesa yoyote atoe namba yake ya simu, apewe control number, namba ya kulipa. Rejesha fedha serikalini, hata kama ni shilingi 200, rejesha. Usikae na fedha ya serikali na usilipe kwa kumpa mtu fedha taslimu. Tunaelewana eh? Fedha hiyo Bwana Kivisa, nitaomba uwape namba yako wafuate. Ehe, huyu ndio Bwana Mapato. Mumpe namba zenu, na kila mmoja mwenye pesa ya serikali katika mkutano huu amuone Bwana Kivisa, keti, ampe jina lake kamili na namba ya simu. Atakuta kwenye simu yake, atapewa meseji ya lipa namba ya kulipa, akalipe hiko kiwango alichokuwa nacho mfukoni. Ni kosa la kuwa na fedha ya serikali. Na kama kuna mtu alimpa mtu fedha ya serikali akamlipie, naomba afuatilie ile risiti au kama kulikuwa na control number, ili usiweze kuingia matatizoni wananchi yeyote. Kwa sababu leo hii tunaongea hapa, tunapeana elimu. Hujarejesha fedha ya serikali, umebainika kwamba ulichukua fedha hiyo, utachukuliwa hatua na hatua kali za kisheria zitakuwa dhidi yako.
Pamoja na wananchi kueleza uhitaji wa zahanati katika eneo hilo, pia Mheshimiwa diwani wa kata ya Utengule Usongwe Mheshimiwa Yona Ntunjirwa naye aliwasilisha hitaji hilo mbele ya mkurugenzi huyo akisema,
Mkurugenzi, ni kweli ile zahanati yapo kelele zote zinakuja ni kwa sababu ya zahanati, lakini zahanati ile ikiisha, naamini kabisa fukuto lile ambalo lipo linaweza likapungua. Lakini niombe mkurugenzi, kama walivyosema wenzangu kwamba hiki choo ikikupendeza mkurugenzi, utakapookota popote pale kumbuke mama. Lakini pia upungufu wa walimu tulionao hapa, tuna walimu walikuwa watano, lakini tukushukuru kwamba umetuletea mwalimu mwingine, tunakushukuru sana.
jeshi la polisi limetoa rai kwa wananchi kuendelea kuheshimiana na kustamiriana kwa ajili ya amani na utulivu, kama asemavyo Afande Bombo.
Siwezi kushindwa kusema kwamba kuna tatizo ndani ya kitongoji chetu, ukweli au uongo? Lakini tutambue kwamba Idugumbi ni kipande au sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo natakiwa tuishi kwa kufuata taratibu na kanuni zinazotakiwa mwananchi yoyote wa nchi hii aishi. Sio kwamba Idugumbi inakuwa kijiji iishi kama wanavyotaka wao wenyewe. Hilo ndo neno lililonituma mkuu wa polisi wilaya Mbalizi niwaambie.
Hii ni Nyikani TV na langu jina ni Godoni Kalulunga Mwaipungu, Mbeya.